Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Nipo na legendary broadcaster. Kitambo wakati ambapo ilikuwa show yake inaanza, kulikuwa na kitu ambacho alikuwa anasema, ilikuwa kuna sigtune. Anasema kwamba sijui anatangaza kutoka milimani. Hebu piga ile introduction ya those days wakati ambapo ilikuwa ni Sanyo iko juu au ilikuwa nini?
Kutoka ground control ya station Sanyo Juu, Sanyo Tops. This is your man, the blackest man in Black Africa, Uncle Fred Obachi Machoka.
Machoka.
Choka naye.
Legend mazee. Leo niko na bahati sana kwamba nimekaa pembeni na legend ambaye katika utangazaji nimeanza kumsikiza nikiwa mdogo sana. Ni mtu ambaye nimemwangalia. Hata nikikwambia kwamba ndoto ya Mseto kuweza kufanya kile ambacho nakifanya ni kwa sababu pia niliweza kujifunza kutoka kwa Uncle Fred Obachi Machoka. What Mseto is doing today ni kitu ambacho alikuwa amekianzisha. Kulikuwa na Music Time Show ambayo ilikuwa kwenye TV. Sasa hivi kuna Mseto East Africa. Unajua hivyo? Kulikuwa na show kama hiyo ambayo naizungumzia ya radio. Sasa hivi kuna Mambo Mseto is the only successful show East Africa. Hakuna show yote ambayo iko as successful as Mseto, na imeweza kuplay role kubwa sana katika kucheza mziki wa Kenya na pia kuweza kuiunganisha Afrika Mashariki kupitia mziki. Tumelea vipaji vingi sana, lakini sasa hivi kuna mjadala ambao unaendelea na mjadala wenyewe unahusiana na play Kenyan music. He's been there. Kumekuwa na Kenyan musicians ambao sasa hivi tunaita zilizopendwa, wazee ambao wameweza kutengeneza mziki ambao mpaka leo bado una sound fresh. So naja kwako legendary Uncle Fred Obachi Machoka.
Naam. Naam.
What's your views on this discussion? Unafikiri nini?
My view is simple. Hatubembelezani, tuko hapa katika studio kucheza mziki ili watu waweze kusikiza na kupenda kipindi. Na lazima tujitahidi kuhakikisha kwamba the music we play, ngoma ambazo tunacheza ni zile zinapendwa na wasikilizaji wetu. Wasikilizaji wenyewe wanaomba, wanaandika Twitter, wanatuma tweets kwenye Instagram, Snapchat, Facebook na vile vile katika ile SMS namba ambayo tunawapatia, wanasema tunataka ngoma fulani, tunataka ngoma fulani, ngoma fulani na kitu kama hicho.
SMS.
Na lazima msikilizaji apewe kile anachotaka.
Sasa wanasema kwamba media imekuwa ikiwa feed the wrong music. Imewa feed muziki ya nje kuliko muziki ya nyumbani. Have you been doing that tokea zamani?
Toka zamani tumekuwa tukicheza kila ngoma ambayo ni nzuri. Lakini ukipata kwamba ngoma za Kenya ama East Africa ni chache ambazo ni nzuri, huwezi kucheza tu eti bora iwe ngoma ya Kenya. Lazima iwe ngoma ambayo inatakikana na watu. Huwezi kulazimisha mtu ale kitu hataki. Kama ni kibaya atakwambia. Hata kama ngoma ni ya nje, kama ni mbaya, watu watakwambia kitu gani unacheza.
Aha.
Na itaonekana katika ile inaitwa kama statement report kwamba hakuna watu ambao wanakusikiliza.
Aha.
Lakini kama watu wanakusikiliza, inamaanisha kwamba kitu ambacho wanasikiza ni kitu kizuri.
Okay, kwa hivyo
Na Kenya miziki ipo toka zamani, kutoka kwa kina Mzee Fundi Konde, Mzee Ngala, Mzee Fadhili William, David Amunga, you know, wako
mizuri. Aha. Aha. Enzi hizo wasanii hao wa Kenya, wanamuziki hao wa Kenya, kulikuwa pia na wanamuziki wa Tanzania ambao walikuwa ni kina Baraka Mwishe ambao
ndio kina Mbaraka Mwinshehe, kina Salma Abdalla, kina Remmy Ongala ambaye ingawa si Mtanzania, alikuwa makao yake ni kule Tanzania, na kina Juma Kilaza na wasanii wengi tu kutoka Tanzania
Aha. Je, wanamuziki wa Tanzania those days kina Baraka Mwishe walivuka huko, walipenya kiasi kwamba wakachukua airwaves sana mpaka
walipenya tena sana.
kushinda wa Kenya?
Unajua Tanzania ilikuwa na bendi nyingi, kulikuwa na Da International, kulikuwa na Moro Jazz, kulikuwa na Arusha Jazz, kulikuwa na Tabora Jazz, kulikuwa na kila mkoa, Mara Jazz, kulikuwa kila mkoa ulikuwa na bendi.
Okay.
Na kwa sababu walikuwa wanaimba kwa Kiswahili, walipenya sana.
Na je, kulikuwa na kushaitokea enzi zenu malalamishi kwamba wa bendi za hapa Kenya wakalalamika kwamba mbona nyinyi hamchezi muziki yetu? Ishaikuwa ama hii imeanza sasa?
Wakenya walikuwa wanajiamini. Wakenya walikuwa hawajali kama tunacheza Mbaraka Mwinshehe.
Daudi Kabaka akija na zake tunacheza.
Okay.
Maroon Commandos wakija na zao tunacheza mpaka sasa hivi.
Aha.
Unajua Maroon Commandos bado inatawala katika airwaves kwa miziki ya Kenya.
Aha. Aha.
Safari Sound ikitoa ngoma zilikuwa zachezwa, Mombasa Roots zinachezwa, Odi Boys zinachezwa, The Mushrooms zinachezwa.
Mpaka leo. Okay, fast forward.
There is enough room for good music.
Okay, fast forward. Kenya ina wasanii ambao ni wakali kiukweli. Kuna wasanii ambao wanafanya mziki mzuri sana.
Ndio.
Na Kenya pia ndio kuna watu wamesema kwamba kuna wasanii ambao hawafanyi mziki mzuri. Fact, kwa sababu kama media tunajua mziki mzuri na wasanii pia ambao wanafanya vizuri. Binafsi unazungumziaje huu mjadala ambao ni wa sasa? Wakenya wameibuka na kusema kwamba wanahisi kwamba hawapewi nafasi ya kutosha.
Hayo malalamishi ni ya ukweli, hawapewi nafasi ya kutosha. Lakini wasanii wengi wa Kenya wameonyesha kwamba bora muziki, sio muziki bora.
Sio mziki bora. Aha.
Na hapo ndio kosa lililochangia kutocheza miziki ya Kenya lilianzia. Kwa sababu wakati ambapo watu kama Isa, kina Nameless walipoanza, kina Mr. Googs, hao ndio walianza miziki tuseme ya Kenya.
Aha.
Kalamashaka ndio ilianza kitambo, lakini ikawa na ngoma chache sana. Lakini kina Nonini wakaja, yeah, lakini sasa ikawa sasa ni miziki mingine ambayo ina uchafu, miziki huwezi kucheza mahali ambapo jamii wanasikiliza, matusi yamo pale ndani.
Kina Nonini wakaja, kina Jua Kali. Aha. Na sasa hivi imeibuka hiyo swala la matusi.
Yeah.
Wao wenyewe wanasema kwamba ni generation.
Inakuwa vigumu sana wakati ambapo unacheza ngoma unachezea wale. Wewe ukicheza ngoma ambayo iko na matusi, utatoa hiyo ngoma upelekee mamako, umwambie mama, mimi ni msanii, kazi yangu ni muziki, hebu sikiza ama tazama hii video.
Lamba lolo. Aha.
Wewe unataka mtu mwingine atazame na mamake, lakini wewe huwezi kupelekea mamako.
Okay. Kwa hivyo your argument ni kwamba tatizo la Wakenya ni kwamba tunacheza muziki, bora muziki, sio
Sio Wakenya wote Tuva, Wakenya wachache wanacheza miziki bila kufata maadili ya usanii, ambayo ni kwamba unapocheza ngoma, hii ngoma inatakikana kuzuzua baba, mama, watoto na watu wote.
yeah.
Lakini wewe unataka kucheza kitu ambacho hata wewe mwenyewe utasikiza ndani ya club, huwezi kusikiza ukiwa na jamaa zako. Unataka mimi nicheze kwenye radio? Kwani mimi mjingaji?
Aha. Sasa kuna mtu aliyeitoa hoja kwamba sijui generation tofauti, siku hizi hizi ndo zina trend. What is your take on that?
Inategemea kama zina trend. Hebu niambie wasanii wangapi kutoka hapa Kenya ambao kwa hiyo trending ambayo haikuhusu wewe kama DJ, right? Inahusu nani? Huyu msanii na ngoma yake, kwa sababu ameiweka kwa YouTube ama view sasa.
Ya matusi. Aha.
Uniambie ni wangapi ambao wamepata ina trend 5 million. 5 million views. Wangapi?
Lakini pia views sometimes
Hapo atalaumu DJ gani?
okay, na mimi nitasema kitu kimoja kwamba views sometimes haimaanishi kwamba ni ubora wa kazi. Unajua kwamba kuna vitu ambao ni vibaya sana lakini vina trend.
Lakini wanasingizia kwamba ina trend.
It's popular.
Yeah, lakini sio popular. Yeah. Kuna watu ambao wanaweza kuja wakakuona vile unafanya sarakasi zako, wakitoka hapo wanasema wacha niende kusikiza Sauti Sol na ile ngoma yao kwa sababu ni nzuri. Wacha niende kusikiza Juliani kwa sababu ngoma yake iko na mistari mzuri.
Aha.
Wacha niende kusikiza ngoma ya Nyashinski kwa sababu ngoma yake iko na imetulia.
Aha.
Lakini wewe unaruka ruka kwenye stage, unaona watu wakipiga makofi, lakini ngoma yako haiuzi.
Kitu kimoja ambacho nitasema kwa wasanii, naweza nikasema ni kwamba lazima ujue kwamba wewe kama msanii uko na responsibility. Unapokuwa msanii ndio wewe ni kioo cha jamii, lakini uko na responsibility. Unaweza kuinfluence watu negatively ama positively. Jiulize, how are you influencing the society? Unajua? Na alafu kumbuka kwamba unaweza ukatoa muziki kwa sababu ya mitandao, kwa sababu ya YouTube, unataka kutrend kwenye YouTube, lakini pia ama uonekane kwa TV.
Ama uonekane kwa TV.
Lakini pia kuna mwingine ambaye anatoa muziki kwa sababu anataka kupitisha ujumbe kwa jamii. Unajua? Na kuna mwingine anataka kufurahisha jamii kwa sababu muziki upo kwa ajili ya kuburudisha, kuhamasisha, kuchangamsha na kufurahisha, ama vipi?
Kabisa.
Unajua?
Na mziki mzuri utasikiza ala zake, usikie mpangilio mzuri tu sana. Na sio lazima eti vile watu wanasema oh, studio sijui producer hakurekodi vizuri. Zamani hii miziki Musa nimevumilia sana.
Yeah.
Ni chupa ya Fanta tu
Hey.
na shilingi. Mtu anakwaruza kwaruza kule, hata hakuna kwenda studio, ngoma inauza, mtoto si nguo. Usitegemee kwamba eti producer akufanya vizuri ndio ngoma yako ikadhorora.
Ehe. Okay.
Mimi nasema ala nzuri, mipangilio mzuri, harmony ile melody yenyewe, alafu mistari.
Aha. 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 Hata kama unaimba nyimbo ya kupati, lakini mistari je inafurahisha?
Yes, mistari.
Kwa mfano ba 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 banjuka tu.
Yeah.
Unajua banjuka ilishika, tichi ilishika kwa sababu mistari iko interesting.
Yes. Yeah.
Iko na rhymes kali.
Memory. Memorable.
Na pia iko na hook, inachangamsha.
Yeah. Yes.
Unajua? So let's stick to good music. Let's support good Kenyan music. Kwa sababu ndio kuna mziki na pia kuna mziki bora. Hatutacheza mziki bora kucheza mziki wa Kenya, tutacheza mziki bora wa Kenya. Kwa hivyo kwa DJs, kwa ma presenters out there, media in general, let's support good Kenyan music.
Yes. Kenyan music. Thank you.
But let's also not forget, hata kama tuna support mziki wa Kenya more, hatuwezi sema kwamba tuchukie Tanzania ama tuchukie Uganda. Unajua, haitufunge mlango, hakuna tena kucheza muziki kutoka Uganda.
Ngoja nikwambie Tuva.
Can we do that?
Kuna wakati ambapo nilisikiza ngoma mtaani tu ikichezwa. Na ilikuwa kwa tape, kwa kanda. Nikaichukua haraka nikaanza kuicheza. Hiyo ngoma nikidhani kwamba ni ngoma ya Uganda. Msanii mwenyewe nilikuwa simjui.
Lakini ilikupendeza?
Okay. Alafu yeye hanijui, lakini ngoma yapendeza. Nilikuja kujua baada ya karibu mwezi mmoja na nusu kwamba huyu msanii nilikuwa nikifikiri ni Muganda, nasema sikia hii ngoma kutoka Uganda. Nilikuja kujua ni Mtanzania. Na unajua hiyo ngoma ni gani?
Gani?
Maria Salome ya Saida Karoli.
Oh, ilipotoka.
Ikija, manake imekuja chini ya maji, haikuja kutoka kwa producer yeyote.
Ilikuja chini ya maji.
Yes. Kwa hivyo ngoma nzuri itafika kila mahali ambapo inatakikana kufika, kwa sababu ni nzuri, it's good for the ear.
Itafika. Ngoma ikiwa nzuri. Yeah. Yeah. Media cannot stop an artist from becoming a superstar or popular.
Popular. Yeah.
Media can never do that. It's the effort of the artist. Effort yako kama msanii unayofanya, juhudi zako unazofanya kufanya mziki mzuri na kuweza kutoa mziki wako uweze kufikia watu. Hata kama labda unahisi kwamba unafungiwa milango sehemu zingine, itafunguka kwa sababu umefanya mziki mzuri.
Itafunguka kama ngoma ni nzuri. Yes.
Habari ndio hiyo. So kabla hujatoka, nataka tu umalize kwa kusema kitu kimoja. Msanii wako ambao unamkubali sana hapa nchini Kenya ni nani? Najua wako wengi, lakini kuna yule ambao unasema, hey, this guy currently is doing well.
Mimi msanii ambaye mimi napenda ni Juliani. Juliani hunifurahisha sana kwa ngoma zake, manake mistari yake huwa inajenga jamii. Inakosoa, ni kioo cha jamii. Mahali ambapo wanaona tunaenda wrong, Juliani hutoa hayo maneno. Mimi nampenda sana huyo kijana.
Habari unayo mtu wangu, ujumbe kutoka kwa legendary broadcaster Uncle Fred Obachi Machoka.
You're doing a good job.
Thank you so much.
Asante, kazi nzuri.
Asante.
Ukipromote wasanii wa East Africa na wasanii bora, inamaanisha kwamba unainua miziki. Lakini ukipromote wasanii ambao ni wabaya, inamaanisha kwamba unaharibu muziki, you are promoting mediocrity.
Na haribu muziki na tasnia. Yes.
Lakini mimi najua kazi yako ni nzuri na mimi nakupa mkono Tuva.
Thank you very much.
Keep it up.
Asante sana. Let's keep doing the good thing. Let's keep doing what we do best, ambao ni kuwakilisha mseto, ambao tunawakilisha Kenya vizuri na pia kuiunganisha Afrika Mashariki.
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Ambapo pia tulikuwa tuna discuss issue ambayo inahusiana na muziki wa Kenya, mjadala ambao umekuwa mjadala mkubwa sana. Kitu kimoja ambacho ningependa kuweka wazi na ningependa kuzungumza na wote ambao wanasikiliza, kumekuwa na kitu ambacho inaweza kuwa campaign mbaya sana isipochukuliwa kwa makini. Let's play good Kenyan music, but let's not hate on our neighbors.
Let's not hate. Tusichukie muziki wa Tanzania ama Uganda, tuseme oh no, fungia mipaka, kuna kucheza muziki wa Uganda ama muziki wa Bongo. No. It won't help. Kwa sababu kumbuka sana, ili muziki wa Kenya uweze kupenya tunahitaji ushirikiano. Ili muziki wa Tanzania uweze kupenya pia unahitaji ushirikiano. Ili East Africa iweze kupenya tunahitaji ushirikiano. So let's not hate on Tanzania, let's not hate on Uganda, kwa sababu tunawahitaji ili muziki wa Kenya uweze kufanikiwa zaidi. Itakuwa furaha sana ukisikia Kofi Mashete, msanii kutoka hapa nchini Kenya, usikie wasanii wetu hapa nchini Kenya kina Dufla wamevuka mipaka kwenda Tanzania kupiga show. It will be big, itakuwa ni fahari kwetu. Lakini itakuwa inachukiza sana kusikia kwamba Watanzania wamegomea wasanii wa Kenya hawapigi miziki yao, ama Waganda wamesema hakuna kupiga miziki ya Uganda. So ombi langu kwa presenters in Tanzania and Uganda, lazima waweze kupromote pia mziki wa Kenya.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.